Nilimwomba Mungu anipe mtoto naye amenipa. Katika changamoto ujauzito.
Ulikaa muda gani hujapata mtoto?
Miaka 2.
Ulikaa miaka 2.
Ndio.
Aha.
Katika changamoto niliyopitia, majaribu ya kuniacha. Nilibeba mimba wiki 42. Mtoto hapa. Ulikuja ukanisimamisha, nilikuwa nimekaa hapa. Ukaniambia nimevalishwa vazi ambalo sio. Nashukuru Mungu ulivyoniombea. Nilikuwa nimepangiwa operation mtoto. Nikaamka asubuhi hiyo tarehe nilikuwa nimevaliwa. Nikaondoka nyumbani. Nikachukua mafuta nikajipaka mwili mzima. Nikamwambia Mungu, naomba ukanijibu. Nilipofika hospitali waliponipima wakaniambia dada umekuja kufanyaje? Nikamwambia niliambiwa nije nifanyie operation. Mungu alikuwa ajabu aliponipima akaniambia dada, njia yako imefunguka. Huwezi
Mm.
Nikalala siku ya Alhamisi, Ijumaa. Nikaamka pale wodini kijasiri, nikamwambia mimi sitalala tena hapa, nikilala nalala na mtoto wangu. Nilipofika saa 1 usiku nikaanza kuumwa, nikasema ni hali ya kawaida. Nilipofika saa 2, saa 3 hali ikachachamaa, nikaumwa sana. Nilipoumwa nikaenda nikaambiwa subiri mpaka saa 6, saa 7 uje utajifungua. Nikarudi, Mungu alikuwa ajabu, nilipofika saa 5 ya usiku Mungu akanipa mtoto wangu huyu hapa. Lakini aliponipa mtoto wangu, mtoto wangu alikuwa ameshababuka ngozi tumboni, alikuwa ameshani mpaka kukata kucha nimemkatia hospitali, lakini bado shetani hakuniacha. Huyu mtoto ameumwa kidogo ya kuondoka, ametundukiwa chupa za maji huyu hapa. Lakini nikasema ni kwa sababu sijamtolea Mungu, nilimwahidi Mungu ukinipa mtoto nikajifungua salama, nakuja kutolea sadaka, nakuja kutolea ushuhuda. Ndio nimekuja siku ya leo na Mungu ameponya mtoto wangu.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Kwanza kabisa nilikuwa na mjukuu wangu ambaye alipata ajali na kwenye ule mwezi wa 12 kabla Krismasi haijafika, nilikuwa sijatoa ushuhuda huo. Alipata ajali wakienda kwenye safari zao za shule. Yule mjukuu alivunjika mkono mara tatu, mkono wa kushoto, na wenzake aliokuwa nao walikufa watoto watatu. Kwa kweli nikamuona Mungu, nikasema ya kwamba hii ni muujiza ya Mungu, na kupitia mtumishi nabii Rabieli anayetufundisha mahali hapa, anayetuombea tukapona katika matatizo na magonjwa. Nina ushuhuda wa pili. Nilikuwa na mme wake na mtoto wangu ambaye walikuwa kazini kwao kule Singida, akiwa kwenye kazi yao ya madini. Sasa kuna vyombo alikuwa amelala kwenye geto yao, wanachunga vile vyombo kutokana na kazi zao wanazozifanya pale. Wakatokea maharamia, amelala, ilikuwa ni usiku. Wale maharamia walipomtokea, alikuwa usingizini kabisa, amelala fofofo. Alisikia tu hapa kichwani, akashtuka. Aliposhtuka kutazama hivi ni maharamia, mapanga yanang'aa. Basi lile panga ambalo walikusudia kwamba litamkata kichwa yule baba au shingo, hadi kumkata, Mungu akaliepusha likaanguka pembeni ya kichwa chake. Basi yule baba alipoamka, Mungu alimtia nguvu za ajabu sana, na akakatakata kabisa wale watu, na walikuwa ni vijana, lakini yeye alikuwa ni mtu wa makamo. Waliondoka wakaenda polisi kwenda kushtaki. Walipoenda polisi, maaskari wakaja pale wakamshika yule baba wakampeleka. Walipofika kituoni wakafunikwa, wakawauliza askari, mbona huyu baba ni mtu wa makamo, lakini imekuwaje nyinyi amewakatakata watu watatu wote na ninyi ni vijana, kulikuwa ni shida gani? Akasema tulikuwa tunamdai pesa zetu. Kumbe hakuna kitu chochote walichokuwa wanamdai, bali ilikuwa makusudi yao tu wamuondoe roho. Na katika muunganiko huo, katika hivyo viwanja vya mtoto wangu na huyo baba, walikuwa kuna tajiri mmoja ambaye ni mkaburu, alimuomba binti kwamba awe mfadhili wake. Sasa yule baba alikuwa na mashine yake, akapima vile viwanja, akapima, akakuta vile viwanja na mali nyingi sana chini. Akamuomba kwamba basi kwa kuwa umeniomba mimi ndio mfadhili wako, tutakuwa share viwanja vyote hivi, viwanja vyote hivi mpaka mwisho. Binti akakataa. Binti alipokataa, lakini yule baba akawa anachukua uzito kama wa lazima. Binti akaenda kwenye viongozi wa madini, akaenda kueleza ofisini. Walipokuja pale wakaangalia, walipoangalia wakamwambia hapana, haitawezekana kwa sababu huyo binti alishika viwanja hivi miaka mingi. Basi ikiwa ni hivyo, mtashare kiwanja kimoja tu ndicho tutakuwa nacho na huyu binti. Lakini Eleweka tu. Lakini sasa kumbe kule kueleweka tu, labda alikuwa na lake jambo, ndio maana wao watu wakaja kutafuta njia ya nini ya kuua. Lakini ukweli wa Mungu nilithibitisha moyoni kwamba sadaka ambayo Rabieli alisema tukakusanye za watoto wetu na wajukuu wetu, nilikusanya nikaleta mahali hapa madhabahuni, na ndizo zilizofanya kazi ya kuponya nyumba yangu, na yule baba amepona sasa hivi mzima, anaendelea.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Kwa Bwana Yesu.
Pige tena Yesu makofi mazuri kwa kuilinda familia hii. Karibu tuambie unaitwa nani na changamoto yako ilikuwa ni nini?
Pia. Basi tumekaa kama siku 3, zile funguo zikarudishwa tena na mtu mwingine, na yule mama alikuja akazichukua, akamuuliza umejua ni za nani? Akamwambia alikuwa na mwenzake. Yule mwenzake akamwambia sasa kama hujui ni za nani, kwa nini unazichukua? Akajiumauma tu akaondoka nazo. Zikakaa siku 3, yule mama akarudi, mtu mwingine, bibi mwingine tena akaja, mbibi sasa akaja tena lile lile furushi la funguo, akamuuliza umezitoa wapi? Akamwambia nimezitoa pale getini. Sasa tukajiuliza, mtu wa kwanza aliondoka nazo akasema ni za kwake. Zikaja tena zimeletwa na mtu mwingine tofauti na amezikuta pale pale getini. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ni kwamba maadui wamesarenda, wameleta zile funguo zilikuwa vifungo vilikuwa vimetufungia, wamekabidhi wenyewe funguo, wamezileta pale nyumbani. Kwa hiyo tunaamini vifungo vyote tulikuwa tumefungiwa vimefanya nini? Vimeisha. Ndio maana wamesarenda wenyewe, wamerudisha zile funguo, wamezitupa pale mlangoni. Ushuhuda wa pili, tulikuja hapa Jumamosi iliyopita na mtoto wangu. Matokeo alifanya mtihani Januari, matokeo hayakuwa mazuri. Na waga siku zote nafasi yake ni namba 1. Sasa yale matokeo hayakuwa mazuri. Tukaja hapa Jumamosi, tukamwambia Mungu tunaomba sasa ile namba yake irudi. Tukaja hapo tukamtolea na Mungu sadaka, tukaenda pale kwa nabii, nabii akamwombea pale wakati wa maombezi pale ya kumshukuru Mungu, tukaenda tukimshukuru Mungu kwamba tunaamini kwamba nafasi yake imerudi. Amefanya mtihani juzi, amerudi amekuwa namba 1. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kila
Nilikwambia mtoto wako kuliko ashuke washike.